Mtazamaji wa MMAKA TV, asante sana kwa kuendelea kutusapoti, kwa kutupa nguvu, kwa kuzidi kulike, kucomment post zetu, kushare pamoja na kusubscribe. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe, wakati ndio huu sasa. Subscribe na hakikisha unabonyeza alama ya kikengele pale juu ili kuingia moja kwa moja kwenye familia ya MMAKA TV. Huko kwa wekundu wa Msimbazi, basi Simba wameanza kupiga hatua za haraka kutafuta mbadala wa Che Malone, dili lililokamilika mapema hii leo. Beki anayekuja ana kiwango cha juu na anatarajiwa kuchukua jukumu muhimu katika msimu ujao. Hizo ni habari kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao pia wameanza mazungumzo na mshambuliaji wa Singida Black Stars Jonathan Sowah. Tayari Simba wametuma ofa kwenda Ghana ili kufanya naye mazungumzo. Hizo ni taarifa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao vile vile kuna taarifa kuwa Shomari Kapombe anaweza kuondoka muda wowote klabuni hapo kuanzia sasa, ambapo mkataba wake umemalizika na yuko tayari kwa mazungumzo na timu yoyote nyingine. Kwa taarifa ambazo tumezipata hii leo, Kapombe anaweza kufanya mazungumzo na viongozi wa Yanga. Kama atakubaliana atapewa mkataba wa mwaka mmoja, na tayari Yanga wameshamchukua Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo sasa anatarajiwa kufuatia Shomari Kapombe. Mtazamaji wa MMAKA TV, endelea basi kuwa na sisi katika kulike, kucomment, kushare post zetu pamoja na kusubscribe. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, wakati ndio huu sasa, subscribe na hakikisha unabonyeza alama ya kengele pale juu ili kuingia moja kwa moja kwenye familia yetu na kujihakikishia kupata habari zetu moto moto kila pale tunapozitupia, huku sisi ukituacha na nguvu za kukupa wewe habari kila wakati, kila muda, kila wasaa. Kumbuka kwamba MMAKA TV ndo habari ya mjini.